Rejea nyumbani Tanzania na tarehe 9 tunataraji kuondoka kuelekea Angola kuwafuata wapinzani wetu Bravos. Kwa hiyo leo tunarejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena pale Bunju, na tarehe 9 itakuwa ni safari ya kuelekea Angola.
Kwenye mchezo uliopita kuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha?
Ya, hakuna ambaye amepata majeraha, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna ambaye amepata shida ya aina yoyote ile ya kiafya, kwa maana ya kuathiriwa pengine na hali ya hewa wala kuumia katika mchezo husika. Wote wako timamu na mazoezi ya leo ndio ambayo yatatoa mwongozo nani anasafiri kwenda Angola na anabaki.
Kwa namna ambavyo ratiba zimekaa, vipi mratibu wenu Abasi Ali Vasco da Gama ameshaelekea Angola kwa ajili ya kuweka mambo sawa?
Ya, Vasco da Gama yeye ameunganisha moja kwa moja kutoka Tunisia kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kuweka mipango sawasawa. Tayari ameshatua Angola na atatupa mrejesho kutuambia mipango imekaaje huko Angola.
Kwa namna ambavyo kundi lenu limekaa, ni kama mnahitaji alama moja tu hivi kusonga katika hatua ya robo fainali. Mipango yenu ni kuishia hapo tu kwenye kufuzu ama mnajipanga kuongoza kundi kabisa?
Ya, tunahitaji kuongoza kundi kabisa ili kuonesha ukubwa wetu, na ili tuongoze kundi maana yake hatuna budi kushinda michezo miwili ambayo iko mbele yetu, kwa maana ya kumfunga Bravos nyumbani kwake ni kibarua kigumu hicho, lakini vile vile kumfunga Constantine atakapokuja Dar es Salaam. Tunahitaji kwenda robo finali, lakini tunahitaji vile vile kuongoza kundi na kuingia robo finali kikubwa zaidi.
Wanahitaji kuongoza kundi na kuingia robo fainali kikubwa zaidi.
Kikubwa Kikubwa zaidi. Na kinachoburudisha bana this weekend Maulid pamoja na wenzangu hapa na wasikilizaji ni kwamba hizi mechi zinachezwa siku moja. Wanaanza Simba saa 1 afu wanafuatia Young Africans saa 4 usiku. Kwa hiyo ukienda bandani unatakiwa uwe umekula umeshiba.
Yaani ukienda huko,
Ukienda kwenye kibanda umiza, kama unaangalia kwenye kibanda umiza basi uwe umeshiba, kwa sababu unaweza ukatoka alafu ukarudi ukakuta mwenzako kachukua nafasi yako.
Ah, bwana wewe. Fadhali bwana Winga Tereza. Eh? Yaani unaweza ukatoka.
Anatakiwa kama utakuwa umemcheka mwenzako wakati mko bandani, mwenzako aliyetangulia kwa mfano akagongwa, ukamcheka, wewe uliochekwa usisononeke na kukata tamaa sana.
Ndio.
Kaa hapo naendelea kuzipiga dua zako, maana siku hiyo haitopinduka, pengine na mwenzio nako unaweza ukamcheka.
Kwa hiyo kuchekana kunaweza kukaendelea.
Kwa hiyo kuchekana kunaweza kukaendelea na kukawa ni kukubwa zaidi.
Kwa.
Kwa hiyo Simba wako hivyo, na ukiangalia kwa mujibu wa Medi swala majeruhi, ukiangalia kwenye squad yao ni kama wako vizuri. Ya, wako vizuri. Hawa tumsikilize kuhusiana na swala la usajili, na wachambuzi wetu watuambie wanadhani Simba inahitaji kuongeza mtu yoyote katika kukimarisha kikosi chao.
Usajili.
Ya, kuhusiana na swala zima la usajili ni kiri tu ya kwamba dawati langu mpaka sasa hatujapewa taarifa yeyote kutoka mamlaka za juu za Simba Sports kwamba nani atasajiliwa kipindi hiki. Ukiachilia Elie Mpanzu pekee ndio jina pekee ambalo tulipewa kwenye dirisha dogo, lakini so far mpaka kufikia hii leo, ndugu yangu Msabaha, hatujaambiwa na wala hatujui nani mwingine anasajiliwa dirisha hili dogo. Leo zikiwa zimebaki takriban wiki moja kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa.
Ni kwamba mna kikosi imara ama kocha Fadlu hajataka ongezeko jingine?
Kwa uimara wa kikosi tunacho, hiyo lazima tujipongeze. Wachezaji tuliokuwa nao kusema kweli wanatupa ishara ya kutufikisha pazuri sana msimu huu. Kwa